Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, mimi niombe kwanza Wizara ya Fedha mpo hapa. Hapa mnaposema single digit kwenye bidhaa hizi za kilimo, pembejeo na vitu vingine, mwende mkasimamie. Mwende mkasimamie. Waziri Bashe, uende ukasimamie. Hayo maporojo yako, utakuwa na vision kubwa, utakuwa na mission kubwa kwa trend tunaokwenda tukwendi kwenda kufanikiwa. Nakwambia kakaangu. Na nimesema hapa 2025 ukipata tani 700,000 za pamba, miaka tani nabaki Tandahimba na ubunge wangu na uacha huko huko, na kuhakikishia leo hapa kwa trendi tunayokwenda nayo. Hivi nyewe wabunge wenzangu mmewahi kulima kweli? Au nyewe mnadhani garden mnazoweka nyumbani kwenu ndio kilimo kile? Umeweka maua kidogo na nini, mnadhani ndio kilimo kile? Rudini mashambani, sie tunakotoka wakulima, mkajaribu kulima, mtamtetea mkulima kwa uchungu kuliko haya tunayoyafanya leo. Mheshimiwa Naibu Spika, na hii bahasha itakwenda kukutafuna. Mission zako, vision zako ziko vizuri sana, lakini kama hutakuwa na mkakati thabiti, kwa sababu fedha huna, hapo unakaa unajitetea tetea, hela zinakuja, zinakuja, ziko wapi? Wakulima watalalamika hao. Ziko wapi? Ziko wapi zinakokuja? Ziko wapi? Mmetudanganya watu wazima hapa, mfumo, mfumo, miezi 6 hakuna cha mfumo, hakuna cha nini. Hela hatuna. Semeni mfumo. Mnatudanganya mfumo. Waziri hapa anafanya kazi kubwa, maminara mpaka Kilimanjaro huko. Mfumo upi wa kompyuta? Mkatudanganya mfumo. Tuambieni ukweli. Tuambieni ukweli. Tunataka tumsaidie mama. Kila anaosimama anaona kazi inayofanywa na Mheshimiwa Rais. Lakini nyewe wasaidizi wake, fanyeni tathmini ya kina. Mimi nawaambia, fanyeni tathmini ya kina, tunakwenda wapi? Kuna mambo unapaswa mwambie mtu mdogo sana. Mwigulu kakaangu, rafiki yangu, umetutukana wabunge sana. Mimi nakwambia umetutukana wabunge sana, na ninapaswa ukae utafakari utakakokaa. Hapa hakuna anayeweza kujadili waganga wa kienyeji hapa. Hapa hamna. Hamna. Haya tunayojadili maisha ya Watanzania, na tumeletwa bungeni tuwasaidie Watanzania. Hata wanairamba kule wanataka wasaidie Watanzania wa taifa hili.
Nipe kipengele kinacho kuhusu utaratibu.
Taarifa.
Kuhusu utaratibu.
Taarifa
Kuhusu utaratibu.
kuhusu utaratibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Kanuni.
75 kipengele cha 3 C. Mheshimiwa Mwenyekiti, 71 kuhusu utaratibu, na kama utaruhusu nisome. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa maslahi ya muda ninaomba mbunge anapochangia, kanuni yetu inazuia kusema jambo la uongo. Sasa Mheshimiwa mbunge anapo generalize kwamba mimi nimewatukana wabunge, Mheshimiwa Mwenyekiti, hiyo ni allegation kubwa sana ambayo bunge lako haliruhusu, na mimi nisingeweza kutukana wabunge na kiti kikiwepo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa heshima zote ningemuomba mbunge anapochangia, pamoja na hoja kubwa aliyokuwa anaijenga, aepuke generalization kama ambavyo amejaribu kutwist ili kuweza kuweka uhalali wa hoja anayoiweka.
Haya, kanuni zetu zinasema kabisa kwa kiti kitaamua kuhusu utaratibu au kuhusu mwongozo kujibu hapo hapo au baadaye. Kwa hiyo baadaye sisi tutakaa na wahusika wa secretariat ya Bunge kutizama maneno ya Mheshimiwa mbunge anayasema. Mheshimiwa mbunge, endelea.
Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa nakwambia jambo la wakulima hapa. Nikasema sisi wabunge wote hapa kwenye majumba yetu tumeweka gardens. Wasiwasi wangu ndo tunadhani ndo wakulima wenyewe gardens zile. Umeweka pamu nyumbani kwako, umeweka sijui maua ya rozi, sijui umeweka vitu gani. Tujaribu hata hekari mbili mbili kila mbunge, tuweke azimio hapa la kila mbunge awe na heka mbili kule anakotoka, muone adha ya wakulima wa taifa hili. Mimi niombe sana wabunge wenzangu, tuweke azimio hapa, kila mbunge awe na heka mbili.
Maana hapa wengi tunakaa tunazungumza hapa, tunakaa mijini tu. Mkulima ambaye dada yangu Matiko alikuwa anamsema, anazungumza kile nilichokuwa nakisema cha anapata bei ndogo na hakuna anayemsemea. Korosho hapa nimesema mwaka huu average ya korosho tuliouza bei ya juu haizidi 2500. Ukienda kuangalia gharama tunazozitumia na bei anayopewa mkulima, hakuna siku tumekaa mkulima amepata bei ndogo, bunge likakaa hapa kujadili wakulima kwa nini wanapata bei ndogo. Leo walaji sisi tunaokuja kununua mchele pale Majengo, wananunua mchele Dar es Salaam, ndo tunakaa leo bei imepanda, bei imepanda. Tunapotaka kumsaidia mkulima, tumsemee mkulima hata pale anapouza bei ndogo, ndo tutaonekana wazalendo wa taifa hili. Mheshimiwa Naibu Spika, kakangu Bashe, nikukumbushe tena kwenye kilimo, na hili ni shauri sana. Ile export levy tulioipitisha, uje na mabadiliko hapa. Uje na mabadiliko hapa, yote irudi kwenye tasnia ya korosho yote. Utapona. Utapona. Mwaka jana mmeagiza pembejeo zenye zaidi ya thamani ya bilioni 98. Lakini mkikusanya fedha zenu zote, hata ukichukua na export levy zote, ukaseme ulipe wazabuni, una deni la bilioni 10. Piga hesabu zako utaona. Piga hesabu zako utaona. Nimerudia tena, nia yako ni njema.
Mheshimiwa Katani, asante.